Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Star wa muziki wa Bongo Flava lakini pia akiwa CEO wa record label ya Konde Music Worldwide ametumia comment box kumkanya msanii wake au kumtaka msanii wake kuacha mara moja tabia ya kuanza kupigana vijembe na star wa muziki kutoka record label ya WCB, lakini pia akiwa CEO wa record label yake inayofahamika kwa jina Next Level Music, si mwingine bali ni Rayvanny. Bwana, kama unafahamu kwamba sasa hivi Ibraah na ngoma yake mpya inaitwa Jipinde na ni ngoma ambayo iko trending namba 1 sasa hivi nchini Tanzania ikiwa na zaidi ya watazamaji milioni 2 ndani ya siku 3 tu toka itoke. Na Ibraah sasa hivi yuko trending namba 1 as I told you kwenye mtandao wa YouTube. So Ibraah bwana alikuwa ameposti ile graph ya YouTube na kuandika kwamba neno fulani ambalo alikuwa ameliweka ni neno ambalo linaonekana kama vile ni dongo kwa Rayvanny. Rayvanny tunafahamu sasa hivi anajiita lecturer baada ya Harmonize kujiita yeye teacher wa mapiano, Rayvanny akajiita lecturer. So kwa upande huo Ibraah kama amemgusa Rayvanny kwa namna moja ama nyingine kutokana na posti ambayo alikuwa ameposti kupitia kwenye mtandao wa Instagram. Sasa Harmonize amepita kwenye comment box na kumwambia kwamba hebu acha mara moja, nyinyi ni wasanii wa Tanzania, acheni hizi tofauti ambazo zipo katikati yenu. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Kikubwa ambacho unaweza kukifanya ili mwanafamilia wa Rick Media ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. As I told you kuhusiana na Harmonize, Rayvanny lakini pia Ibraah, story yao iko hivi. Ibraah alikuwa ameposti ile graph ya YouTube ambayo inamuonesha yeye yuko namba 1 kwenye trending kupitia ngoma yake ya Jipinde na kuandika caption hii hapa: lecture la somo limemshindwa, vumbi tu, akika emoji za kucheka, I'm young and genius. Umeona, akamalizia hashtag Jipinde number 1, hashtag chinga. Sasa tunafahamu kwamba Rayvanny amekuwa akijiita lecture kutokana na jinsi ambavyo anakuwa anafanya muziki wake mwenyewe, akaamua kujiita lecture, lakini wapo ambao wanasema kwamba jina la lecture ya Rayvanny inatokana na Harmonize kujiita teacher wa Amapiano. Sasa Harmonize amepita akaacha comment hii hapa kwenye hii post ya Ibraah. Harmonize akaandika, kwa faida ya sanaa ya Tanzania na vizazi vijavyo, nisingependa kuwaona mnagombana. Naamini wote ni vijana na mna ndoto, isitoshe families zinawategemea. Fanya muyamalize matatizo yenu. Binafsi sipendezewi, kila Mtanzania halisi anawategemea. Kesho mje kuipeperusha hii bendera. Akaweka emoji ya kushukuru. So huu ni ujumbe ambao Harmonize anamwachia Ibraah kupitia kwenye comment box kwamba hapendezwi na yeye kuendeleza hizi tofauti ambazo zipo kati yake na Rayvanny. Japokuwa Rayvanny hajawahi kuweka wazi au kuzungumzia issue yote ya Ibraah. Iko hivyo, tunafahamu Ibraah alianza kuingilia ugomvi huu na Rayvanny ni baada ya Rayvanny kuandika ngoma ambayo ilikuwa na mdisi Harmonize kutokana na issue nzima ya Paula pamoja na Kajala. Sasa Ibraah kwa upande wake aliachia ngoma yake ambayo ilikuwa na mdisi moja kwa moja Rayvanny kuhusiana na Harmonize, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anamuongelea na nini na nini, akamwambia kwamba yeye tulia. Aliongea mengi sana by the way kwenye ngoma hiyo ya Ibraah ambayo alikuwa amemdisi Rayvanny. So bifu ilianzia pale, yani Ibraah kanarusha sana madongo kwa Rayvanny baada ya ile issue kutokea. Sasa sijui kama iko planned au iko vipi, japokuwa Harmonize mwenyewe akiwa kama CEO wa record label ya Konde Music Worldwide anasema kwamba hapendezwi na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Rayvanny na Ibraah. Japokuwa watu wanasema kwamba design kama vile Harmonize anaikataa hii bifu ya Rayvanny na yeye anaitaka bifu yake na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku kamwachia Ibraah. Sasa hata kwa upande wa Harmonize alishawahi kuulizwa ikiwa alifanya mawasiliano na Ibraah kabla kuachia ile ngoma ambayo alikuwa anamdisi Rayvanny, na kwa upande wake Harmonize alisema kwamba hakuwahi kufanya mawasiliano na Ibraah na hajawahi kumwambia kwamba aandike ngoma. Hata Ibraah mwenyewe alipoulizwa alishawahi kusema hivyo kwamba mimi ile huu wimbo nimeandika tu mwenyewe kwa sababu naona kama vile bosi wangu anakuwa attacked kwa mambo ambayo hayana msingi wowote, so nimeamua kumtetea bosi wangu na kumpa makavu Rayvanny. Ulikuwa ni wimbo ambao kiuhalisia kabisa ilikuwa ni bonge moja la diss track ambayo Ibraah alikuwa ameachia kwa ajili ya kumdisi Rayvanny. Sasa mambo ndo yanaenda hivi sasa hivi. Ibraah akiwa trending namba 1 ameamua kumchana bwana Lecture, ambaye Lecture hapa moja kwa moja sisi tunayemjua ni Rayvanny. Rayvanny amekuwa akijiita Lecture kwa muda mrefu sana kwa sababu ya ile anasema kwamba ufundi wake mwenyewe ni mwalimu fulani hivi ambaye yupo. Baada ya Harmonize kujiita teacher, yeye anasema yeye ni lecture kabisa. Nini masomo, nini mambo ya teacher bwana? Teacher wako huko kwenye level ya shule za msingi, sekondari, ila lecture yuko chuo kikuu. So yeye anabaki kuwa lecturer wa muziki na akajiita hilo jina. Sasa Ibraah baada ya kuingia trend namba 1 naye ameamua kumchana kwamba lecture bwana abaki vumbi tu, hana kitu cha kufanya. Sio umeelewa? Kwa sababu huwezi kuwa lecture alafu mwisho wa siku mambo anakushindwa. Na Ibraah na hapo moja kwa moja anaonekana kama vile anamdisi sasa Rayvanny moja kwa moja kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. By the way, tulifanya interview juzi na Ibraah.
Tulimuuliza pia, anaonekana kama vile na bifu sana na Rayvanny, ile bifu ambayo iko personal zaidi. Ibraah alifunguka mengi sana kuhusiana na issue ya Faima, kuhusiana na nini, unaweza ukaicheki exclusive interview hii kupitia YouTube channel yetu ya Rick Media. Hapo pia tumekuwekea uweze kufahamu mengi ambayo Ibraah alikuwa amefunguka kuhusiana na Rayvanny, lakini pia na ex baby mama wa Rayvanny anayefahamika kwa jina la Faima. Mimi naitwa Ricky Kiselala San, bye bye. Ibraah, ukiingia kwenye bifu na mtu unaingia bifu yani personal kwenye muziki na kila kitu,
Sasa kivipi?
mpaka kwenye maisha binafsi.
Sasa kivipi sasa?
Inaonekana kwamba Ibraah ni kama vile unataka kuchukua furaha iliyokuwa furaha ya msanii wa WCB,
Nani tena jamani?
furaha ya zamani ya Rayvanny.
Furaha ya zamani ya Rayvanny.
Imefika stage mpaka unamposti Insta Ibraah.
Unajua nyinyi waandishi wa habari nyinyi wagomvi sana.
Furaha ya mtu ile afu na mtoto.
Sasa kwani mimi nimeposti nimeandika nini? Nimeandika ni mpenzi wangu.
Ina maana hauna picha zingine za kuposti wewe?
Subiri, nimeandika ni mpenzi wangu.
Ulimposti kama shabiki?
Nimeandika Mama G. Yule ana mtoto anaitwa G, ndio Jedani, sijui anaitwa Jedani yeye. Ni Mama G yule.
Nini kimekuvutia sana mpaka umposti?
Nimemposti kwa sababu ni mwanamke wa Kitanzania. Yes, nimemposti.
Kwa nini asiwe hata Ebitoke ukamposti pale?
Sasa hiyo sasa huyo ni wewe. Wewe sasa mchukue Bitoke mposti kwenye akaunti yako.
Mara ya kwanza tayari hapo ulikuwa tayari kwenye tuseme exchange ya maneno na Rayvanny, mpaka ukamwandikia wimbo wa kijembe ukampiga haswa, alafu ghafla tunamuona Ibraah mama mtoto amegombana na mzazi mwenzake, umeenda kujichomeka pale ukaposti picha ikazua taharuki. Ibraah,
Mimi bro sina vijembe. Mimi sina vijembe. Ila sisi binadamu tunakumbushana, hata Mwenyezi Mungu amesema kumbushaneni.
sasa ulikuwa unamkumbusha nini? Kwamba mwanamke anatakiwa kujaliwa au apendwe au nini, apostiwe?
Sijajua yeye amekumbuka nini, lakini inabidi tukumbushane kidogo.
Wewe ulikuwa unamkumbusha nini?
Hii ni dunia na dunia ina changamoto, changamoto ndo hizo zinatokea. Tukumbushane, tukumbushaneni.
Faima mwanao? Faima mwanao sana.
Hapana, sio mwanangu.
Ushawahi kuwasiliana naye
Hapana.
hata siku moja?
Hapana.
Hata namba yake hauna?
Asijawasiliana naye, sasa kwa namba yake si ni mawasiliano hayo.
Yaani unaweza kuwa na namba yake afu huje kuwasiliana naye.
Sasa nitakuwa nimeipata wapi? Naichukulia wapi namba? Naichukulia wapi?
Ila umemfollow Insta.
Nani Faima? Sikumbuki kama nimeshawahi kumfollow Faima.
Kwa hiyo ukitaka kuchukua picha yake unaisearch pale, unamsearch, unaidownload afu unaipost.
Ni picha ambazo zipo. Kwani wewe hamna mtu ambaye hujamfollow na ukiingia Instagram unakutana na picha yake?
Sio wapi?
Mimi nimeingia Instagram nakutana na picha nikaona hii picha mbona ni nzuri sana. So nikaiposti.
Ibraah, unaogopa kufunguka ule waraka wake ule kwamba ukae pembeni na acha masuala ya kwanza kuposti posti picha za watu bila idhini yetu, umekuchoma ule, unaogopa sasa hivi Ibraah.
Waraka gani?
Aliandika Faima mwenyewe kwamba hataki mazoea.
Sasa kwani aliniandikia mimi? Uliona amemtag Ibraah pale?
Moja kwa moja tulisema ni wewe kwa sababu ndio ulimpost.
Hamna, kwani watu wangapi wanamposti? Watu wangapi wanamposti?
Wewe hajawahi kukucheki kama na Ibraah vipi, mbona inaribia?
Hawezi. Anaanzaje yani kwa mfano? Yaani anaanzaje kunicheki kuongea? Yaani anaanzia kona gani?
Sema Ibraah kwa Rayvanny ni kama vile umempania.
Sasa mimi
Tulianza ukaribu na Nana, alikuwa vile vixen wake.